Rais William Ruto kukosa kuhangaisha idara ya mahakama akidai kwamba ni njama ya kuiba kura. Kalonzo aliyezungumza Kirinyaga alisema kuwa malalamishi dhidi ya majaji wa mahakama ya upeo ni njama ya kufuatia ama kutafutia namna ya kuiba kura za uchaguzi wa mwaka 2027. Hapo jana, Jaji Mkuu Martha Koome na majaji wengine wane walipinga tume ya huduma ya mahakama JSC kuwasilisha malalamishi dhidi yao kwa Rais William Ruto wiki ijayo.
Hatima ya majaji saba wa mahakama ya upeo ambao imani yao iko kwa mahakama kusimamisha tume ya huduma za mahakama JSC kuwasilisha malalamishi dhidi yao kwa Rais William Ruto wiki ijayo.
Sam and Josephine, kujeni hapa.
Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amedai kesi dhidi ya majaji hao saba ni njama fiche ya Rais William Ruto kuhangaisha majaji wa mahakama ya upeo ili kupata mwanya kuiba uchaguzi wa mwaka 2027.
We cannot even afford to shake our judiciary. It's the only thing standing. Ya jamaa wengine wanataka wamtafutie Kasongo njia ya kusema hakuna uchaguzi. Ah, haiwezekani. Hata mahakama pia vile ambao wanashikilia, we cannot have them completely disoriented because it will be terrible. We are a country under the rule of law, under our constitution.
Katika malalamishi dhidi ya majaji hao, wakili Nelson Havi pamoja na walalamishi wengine wanataka majaji hao saba wa mahakama ya upeo kufutwa kazi kutokana na utovu wa maadili na utendakazi mbaya.
Wewe Kasongo, kwa sababu tunajua unapanga kuiba uchaguzi, ni vizuri tukuambie tukiwa hapa Kirinyaga ya kwamba utaiba uchaguzi kama utaweza, lakini hakuna rais mwingine atakayeapishwa katika Jamhuri ya Kenya kama ameiba uchaguzi.
Jaji Lawrence Mugambi hapo jana alitoa amri kwamba JSC isiwasilishe malalamishi yao kwa Rais William Ruto mpaka kesi dhidi ya majaji hao isikilizwe. Hii ni baada ya Jaji Mkuu Martha Koome, naibu wake Philomena Mwilu, Njoki Ndung'u, Mohamed Ibrahim na Isaac Lenaola kuwasilisha kesi mahakamani wakipinga hatua ya JSC kuwasilisha malalamishi kwa Rais William Ruto wiki ijayo. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo.